Aweze kushindwa kutungisha ujauzito. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo sisi wanaume tunaweza kuzipitia au kuziangalia kwamba hata si wanaume tuna undergo changamoto kama hizo. Lakini sio sisi tu, inawezekana leo wanawake zetu pia wanapata changamoto. Wanawake pia wamekuwa ni watu ambao wana undergo changamoto nyingi za uzazi, ambazo mojawapo ikiwa ni hormone imbalance. Hormone imbalance ni kitendo cha vichochezi vya mwili kushindwa kufanya kuratibu mfumo mzima wa uzazi. Kwa mfano, leo wanawake wengi wanapata changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Unaambiwa asilimia kubwa kati ya wanawake 10, aidha wanaofurahia tendo la ndoa ni wachache, ila asilimia kubwa yao wanashindwa kufurahia tendo la ndoa kwa sababu vile vinavyochochea mwili uweze kuratibu vizuri haviko sawa. Maana yake wewe mwanamke lazima atapata tu matatizo ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Na sababu nyingine ni relationship, mahusiano. Wanawake wana tabia kwamba